Mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha JKUAT anauguza majeraha mabaya ya mdomo na ulimi baada ya kuvamiwa na wahuni, huku visa vya utovu wa usalama vikiendelea kuripotiwa maeneo ya chuo hicho. Tukio hilo lililojiri majira ya saa 2 jana usiku ni la hivi punde kuripotiwa na wanafunzi hao ambao ni majuzi tu waligoma kulalamikia usalama duni. Makori Ongechi anatuanzishia taarifa zetu.
Ni katika baraste hii finyu eneo la Gachororo na Gate B viungani mwa chuo kikuu cha JKUAT ambapo Oliver Wabwile, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha JKUAT aliyekuwa ameandamana na rafiki wa kike Grace Ngei, walivamiwa saa 2 usiku mita chache kutoka kwa lango la nyumba wanamoishi. Wawili hawa wakisimulia tukio la takriban dakika 5 wakiwa mikononi mwa majambazi wawili waliokuwa wamejihami na visu na panga mikononi.
Waliturukia mwenye alikuwa na kisu akanikuja, akaniekea kisu kwa shingo.
Then kuangalia nyuma walikuwa wawili, huo mmoja akaacha akanirukia mimi akabeba panga juu.
Kwa wanafunzi waliodhani ni wapita njia wa kawaida na ambao walikuwa wametoka kununua chajio, ilikuwa vigumu kukabiliana na wahalifu ambao walimjeruhi vibaya kwa kumkata kijana huyu mdomoni, ukali wa kisu kilichotumika kikifikia ulimi wake. Masala ya utovu wa usalama sasa yakijitokeza kimasomaso. Katika baraste hii wanamopitia wanafunzi hamna taa au mwangaza wowote. Inadaiwa maafisa wa polisi hupiga doria mchana na kufikia saa 12 wanapohitajika kuimarisha usalama hata zaidi, mara nyingi wao hawapo. Na sasa viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini wanahusisha masala ya utovu wa usalama na idadi kubwa ya wanafunzi wa vyuo vikuu wanaoishi nje ya shule. Katika chuo kikuu cha JKUAT kwa mfano, ni takriban nafasi 2700 zilizopo ndani ya shule, huku zaidi ya wanafunzi 10,000 wakiishi nje kila semesta.
I think they need to come out clear and inform the public and even the student body what measures they have taken from their side.
And it is very unfortunate that nobody is doing anything about it.
Hadi tukienda hewani, OCPD wa Gachororo Dorothy Migarusha aliyezungumza nasi anasema watu 19 wamekamatwa. Polisi wametambua maeneo fulani watakayoangazia pakubwa na maafikiano fulani kufikiwa kati ya polisi na usimamizi wa chuo kikuu hicho. Na kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT, baraste hizi zimegeuka na kuwa jinamizi. Karibu kila siku kuna mwanafunzi ambaye huvamiwa na kunyang'anywa bidhaa tofauti. Na huku sasa wakirejea tena shuleni, wanaomba swala la usalama kwa mara nyingine tena kumulikwa. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, katika chuo kikuu cha JKUAT, Juja.